Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wadau wangu, mambo ni vipi? Hii ni Tamtam TV. Leo nimekujia na lishe. Hii ni lishe ama tunaweza tukaita dawa ambayo inaweza kusaidia ukaweza kupiga show ya kibabe kitandani, Ukaweza kupiga mzigo mpaka mwanamke mwenyewe akakubali. Yaani ukaweza kustahimili muda mrefu hujakojoa, lakini pia hata kama ukikojoa uweze kuendelea kupiga show kibabe bila kuchoka. Malalamiko ni mengi, sasa tumia hii lishe. Lishe yangu inahusisha vitu kama vinne hivi, ni vitu vya asili vyote, na ukivipata ukavichanganya kimsingi vitakusaidia na wewe utaona matokeo, na mashine itakuwa imara na ilalilali na itakuwa inaamka kweli kweli, kwamba mpaka mishipa inauma ikiamka inaweza kumrarua mtoto wa mtu uko chini kama akichelewa chelewa kulainika. Sasa hapa tuna karanga kama unavyoziona, hizi ni karanga mbichi. Unaweza ukazitumia zikiwa mbichi hivi hivi ama unaweza kuzipitisha kidogo kwenye moto, lakini ubichi usiishe. Hapa tuna maziwa ya ng'ombe kama unavyoyaona, lakini ukipata maziwa ya mbuzi pia ambayo ni mabichi kabisa, nao ni mazuri. Lakini hapa tuna muhogo mbichi kama unavyouona, na hapa tuna asali. Kwa hiyo asali utatumia kidogo katika kufanikisha mpango wako huo. Kwa hiyo kimsingi haya ndio mambo, vitu vinne tulivyokuwa navyo ambavyo unaweza kuvitumia vikakusaidia wewe ukaweza kustahimili kitandani zaidi. Sasa tunachanganyaje? Sasa kitu chetu tunakiandaa namna hii. Kata muhogo kidogo kidogo, kata vipande vidogo vidogo sana ili uweze kuvitafuna na viweze kuchanganyikana na material mengine kirahisi. Kata kwa kiasi kidogo tu ambacho unatakiwa kutumia kwa muda mfupi. Muhogo ukiwa ni mbichi, yani mbichi kabisa, ni mzuri, na hasa ukiwa kwamba ulivuna siku sio nyingi, yani haujakaa chini kwa muda mrefu, kwa sababu una maziwa ambayo ni mazuri sana. Karanga zako mbichi ambazo nimekuambia kama unachukia kula mbichi kabisa unaweza kuzipitisha kwenye moto kidogo, nazo uzichanganye hapa, yani chota kiasi kidogo tu kwa kadri ya kitu ambacho unatakiwa kukitumia kwa wakati huo, kwa sababu ukitaka kutumia itabidi uandae kingine. Baada ya kuchanganya hivi vitu viwili, sasa ni muda wa kuchukua asali yako, chota kama vijiko viwili peke yake namna hii, alafu koroga, changanya. Changanya kila kimoja kiingiliane na mwenzake. Yaani loweka hizi karanga pamoja na vipande vyako vya muhogo mbichi, muhogo mzuri kabisa kwenye asali kwa muda kidogo, uhakikishe kwamba asali imeingiliana na karanga zako pamoja na muhogo. Lakini baada ya hapo, kaa kama dakika 10 hivi ndo ule hiki kitu, kwa sababu kitakuwa kishajichanganya vizuri. Lakini mtu mwingine anaweza akaamua kukila hivi hivi. Kama uweze kukila hivi hivi ama kama unaona unaweza kuchanganya maziwa hapo hapo, changanya. Lakini mtu mwingine baada ya kukila hiki ndo anakunywa glasi moja ya maziwa, lakini mwingine anaona ni bora achanganye. Tangia saa za mwanzo unachanganya maziwa kiasi fulani, unaweka namna hiyo, alafu unakoroga ndo unaloweka, inakaa kama dakika 10 pamoja na haya material mengine ndo unakunywa, kwa sababu wakati mwingine inaleta ladha nzuri zaidi. Lakini hakikisha yawe ni maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi, na yawe ni maziwa fresh ambayo yashachemshwa, lakini usije ukapata maradhi. Sasa hapa baada ya dakika 10 unaweza ukanywa hii, na kimsingi unatakiwa unywe angalau mara 3 kwa wiki ili uweze kupiga show kibabe kibabe. Na hakikisha kwamba hiki ni chakula chako tu cha kila wakati, si lazima useme utafanya kwa wiki mbili afu utaacha milele. Kumbuka karanga, maziwa, muhogo na kitu kama asali ni vyakula vya kawaida tu. Kwa hiyo unaweza ukatumia ikakusaidia sana. Lakini nikusihi tu kipindi ambacho unatumia vitu kama hivi, hakikisha kwamba unapunguza kupiga punyeto, lakini hakikisha pia unapunguza kufanya mapenzi kila wakati, lakini uepuke kuangalia picha za ngono, ufanye mazoezi, lakini pia ule mboga mboga na matunda na vinginevyo. Usisahau kulala, yani upumzike vya kutosha na kupunguza mawazo.
Ukifanya hivyo ndugu yangu, hii itakusaidia sana. Kumbuka material ambayo tumeyatumia katika kutengeneza dawa hii ama tunaweza tukaita tiba lishe hii ni karanga, maziwa, asali pamoja na muhogo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.